Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Najua jambo hili litawastusha, litawakasirisha, litawafadhaisha. Lakini katika hali halisi iliyopo ndani ya uongozi wa chama chetu, mimi naonekana ni kikwazo, na kwa hiyo siwezi kuwa na mchango wa maana kama mwenyekiti katika mapambano ya kudai haki sawa kwa wote katika kipindi hiki. Kwa hiyo nimeona bora niweze kuachia ngazi, lakini niendelee kushiriki katika shughuli za kitaaluma na za kutoa ushauri kuhusu masuala ya maendeleo ya uchumi. Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Na mtakuwa na maswali manne matano alafu nitaondoka kwa sababu sihitaji maelezo zaidi. Naam.
Mwenyekiti, samahani sana, umesema kwamba kimoja kilichokutoa ni kushindwa kuenzi maadili kwa baadhi ya viongozi.
Ehe.
Maadili yapi ambayo wameshindwa kuyaenzi?
Ndugu zanguni, nimeeleza kwamba swala ambalo lilituunganisha ni rasimu ya katiba. Rasimu ya katiba ndiyo iliyotuunganisha tukaanzisha Umoja wa Katiba ya Wananchi. Katika rasimu hii ya katiba ina mambo mengi. Katika masuala ya maadili kuna kifungu naweza nikakisoma hapa. Kuna sura ya 3 ina maadili na miko ya uongozi. Kifungu cha 15 kinaeleza kiongozi wa umma wakati anapotekeleza shughuli za kiserikali akipewa zawadi, zawadi hiyo itakuwa ni mali ya Jamhuri ya Muungano na atawasilisha kwa katibu mkuu kiongozi kupitia kwa katibu mkuu wa wizara au kiongozi wa taasisi ya serikali, akieleza aina ya zawadi, thamani ya zawadi, sababu ya kupewa zawadi, na zawadi hiyo itakuwa mali ya serikali. Kifungu kinachofuata kinaeleza kiongozi wa umma hatafungua au kumiliki akaunti ya benki nje ya Jamhuri ya Muungano isipokuwa tu kwa namna ambayo sheria za nchi zinaruhusu. Hivi vifungu hivyo vya maadili katika katiba inayopendekezwa, hii katiba inayopendekezwa, vifungu hivi vilivyomo humu havimo ndani ya katiba inayopendekezwa. Sasa sisi tuliyasimamia haya, tumeyasimamia haya, wenzetu ambao tunawakaribisha wamepitisha hili hapa. Sasa itakuwaje? Ndio nasema kwamba dhamira na nafsi inanisuta. Itakuwaje watu waliopitisha hii na ndio atakuwa kiongozi mkuu aende kusimamia rasimu hii ya katiba? Swala hilo ndilo linalonipa, dhamira yangu inanisuta. Nimejitahidi ndugu zangu kwamba nivumilie tu, lakini dhamira na nafsi inanisuta. Sisi tumekaa tunaipigia kelele rasimu hii ya katiba iliyopitishwa ni hii. Sasa tunawachukua walioipitisha hii ndio waje kusimamia, inaingia akilini. Hilo ndilo ambalo limenipa matatizo katika nafsi yangu, na sijitoi kwamba nimeshiriki kwenye vikao mpaka tumefika hapa, lakini je, kweli dhamira yangu inanisuta, nafsi yangu inanisuta?
Haya mambo haya kweli hayaingii akilini, ama hatukuyamini hii. Na ukizungumza na wale walioiandaa hii, ukizungumza Jaji Warioba anasema kwamba hii walioipitisha hii inafanana zaidi na katiba iliyopo hivi sasa, na tutachagua mtu ambaye anachaguliwa na katiba iliyopo hivi sasa. Na katiba iliyopo hivi sasa, mamlaka ya rais ni makubwa sana, anaweza yote haya akayatupa akaendelea na katiba iliyopo hivi sasa. Sasa tulianzisha UKAWA kwa madhumuni gani? Tumeanzisha UKAWA tusimamie rasimu hii. Sasa utakwendaje kwenda kupiga kampeni kwamba tunasimamia rasimu hii ambapo kinara wenu alipitisha rasimu hii? Hilo ndilo ambalo dhamira na nafsi inanisuta.
Mheshimiwa, naitwa Shabani Matutu, natokea Tanzania. Swali la kwanza nauliza, kuna taarifa kwamba ugomvi wako na Maalim Seif inaweza ikawa ndio sababu ya kujitoa, na hata jana juu walipokutana katika kamati tendaji wewe hukualikwa pia katika ile kamati. Inawezekana ugomvi huo ndio umekutoa, na pia kuna taarifa kwamba unataka kujiunga na ACT. Inaweza ikawa sababu ya wewe kujitoa leo.
Nimeeleza wazi kwamba mimi naendelea kuwa mwanachama wa CUF na nimelipia kadi yangu mpaka mwaka ngapi? Mwaka 2020. Ni mwanachama wa CUF, sina utaratibu wa kujiunga na ACT. Na nimeeleza hapa na nitakupa hilo ni kwamba hii taarifa ya kwamba nitang'atuka nimeitoa kwenye kamati ya utendaji tarehe 1 Agosti, na nikaeleza kwamba nasubiri taratibu za kukamilisha masuala ya UKAWA yaweze kukamilika, halafu mimi nitang'atuka. Kwa hiyo kamati ya utendaji ina taarifa hizo kamili na nilieleza katika kamati ya utendaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka niulize swali moja.
Naam.
Unabaki kuwa mwanachama wa CUF.
Naam.
Kwa maana hiyo tunatufahamu utaendelea kubariki umoja wa UKAWA kwa sababu bado CUF iko ndani ya UKAWA, unajiengua. Unaendelea kubariki sasa na kura yako itakuwaje? Maana unapata njia panda, maana bado ni mwanachama.
Ni mwanachama wa kawaida na nitaendelea kusimamia hii rasimu ya katiba, kwamba itakuwa kazi yangu kwamba kudai kuwa hii ambayo tuliunga mkono, na pana marekebisho ambayo nahitaji hasa katika mambo ya fedha, lakini katika mambo ya msingi hii ndio tuliyounga mkono. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuunga mkono rasimu hii ya katiba, na wale wote wanaunga mkono rasimu hii ya katiba kwamba tupate katiba inayotokana na maoni ya wananchi.
Kwa hiyo unaibariki UKAWA?
Nabariki katiba ya wananchi na UKAWA, yani UKAWA ndio msingi wake ni umoja wa katiba ya wananchi. Kwa hiyo ule UKAWA asilia unaosema kwamba tutekeleze katiba ya wananchi, katiba inayotokana na maoni ya wananchi, mimi UKAWA huo, UKAWA asilia ndiyo na ubariki.